Kuna watu ambao hawajawahi kupanda mti yani mpaka anazeeka hajawahi kupanda mti.
Mm.
Ushashuhudia mtu hivyo?
Eh, wapo.
Yani hata kama ni kitu tu kupanda ngazi tu kuweka hata balbu juu hawezi.
Mm.
Sasa wako watu wa hivyo na inasemekana ni kaugonjwa.
Ah, okay.
Na kuna mtu ambaye hata ukimwambia sasa hivi hapa kupanda ndege kwenda Dar es Salaam kwamba anapanda ndege hapa kwa tiketi ya kupewa, akifika Dar es Salaam anapewa milioni 50, bado hawezi.
Mm. Okay.
Yani hawezi kabisa. Nafikiri mnamkumbuka jamaa wangu mmoja anaitwa Rukambula, kwa wale mliokaa Mwanza pale,
Mm.
na mwingine leo kajithibitisha na kazungumza.
Eh.
Tumsikilize Mawazo Lusonzo yeye mwenyewe.
Unajua hiyo ni kama ni nature. Unajua nature kwa maana kwamba kila mtu huwa na kitu anachokihofia. Yaani kuna wachia hiyo ya kutopanda ndege ama ghorofa. Mimi nina uoga wa kupita sehemu ambayo ina maji, yaani maji kwa maana kwamba kisima, bwawa, hata maeneo ambayo yana maji mengi, huwa nahofia kwamba haya maji huko juu yako hivi, huko chini wanaishi viumbe gani? Sasa hiyo nimeiangalia tangu enzi ya utoto mpaka sasa hivi. Sasa hatua ya kutopanda ndege ama ghorofa imetokana tu na hofu inayoijenga moyoni, kwamba kuna siku moja niliangalia filamu moja, kuna watu wananing'inia kwenye ndege, ndege ile ikawa sasa inawashusha. Sasa nikafikiria umbali ule wa ndege kuwa angani, yaani wakati huo unafikiriaje? Nimeanza kuona kizunguzungu mimi, hata wakati ule naangalia hiyo filamu nikaihofia. Sasa ikajenga hofu ambayo mpaka leo hii ninayo kwa sababu kila nikifikiria ile filamu, namna jinsi walivyokuwa umbali mrefu sana.